Yaani ni kwamba tu mimi nimemuonea huruma kwa sababu alikuwa na njaa na hajui hata kutafuta hela.
Bado ni mwendelezo wa habari inayomhusu mtoto Daniel Jeremia mwenye umri wa miaka 15 maarufu kwa jina la Junior, ambaye alitoroka nyumbani kwao kwa madai ya kwamba mama yake alikuwa anapitia kwenye kipindi kigumu ikiwemo cha kuugua, jambo ambalo baadaye alikuja kupatikana na watu wengi kumchangia kiasi kikubwa cha fedha, ambapo pia alijitokeza mfadhili ambaye alisema kwamba atampeleka kusoma mpaka atakapohitimu chuo kikuu. Leo tumempata kijana ambaye yeye ni mtu wa kwanza kabisa ambaye aliyempokea katika maeneo ya stendi na alikuwa akikaa naye maeneo ya Mtoni.
Naitwa Badi. Mimi najishughulisha na kazi tu ndogo ndogo za hapo stendi kubwa. Kwa mfano kukimbiza abiria na kubeba mamizigo hapo. Yaani mambo tu ya kuhusu maisha magumu tu ndio imetokea tu mpaka ikawa hivi. Walitukuta sasa siku ile ya maandamano, si tukawa tunatembea tembea huko mitaani, tukakutana na maaskari ndio wakanikamata wakanipeleka huko ndani.
Gereza nini? Elezea story.
Kituoni nilikaa wiki na siku 2 na tukapelekwa magerezani tukaenda kukaa siku 14 mara mbili. Tulikuwa hata hatukuandamana. Si tulikuwa tunashangaa shangaa tu huku hivi mtaani.
Junior alikuja lini na ulimpokeaje na alikuambia nini?
Hamna chochote, nilikutana naye tu kwenye huko tu stendi nilikutana naye. Na yeye nilivyomwona ni mgeni sana, nikaona na mimi nifanye naye kazi. Kama mimi yenyewe nilivyokuwa nimepokelewaga ndio nilivyokuwa nimempokea na yeye yule dogo. Nikawa nimefanya naye kazi ile siku, ndio siku nimekutana na yule brother. Ndio hiyo siku nilikuwa nafanya naye kazi, yani kila kazi yote nikipata namfundisha. Nikajua tu ni mtoto wa huko mbali amekuja zake. Na yeye akawa amekuja zake mtaani, nikajua ana nyumbani kwao naye ni mbali na mimi, nikawa sana namfundisha na yeye namna kutafuta hela.
Ye alikwambia kwa nini aliondoka nyumbani?
Hajaniambia, hata sikumuuliza kwa sababu wako tu wengi huko hivyo, saa hata sikumuuliza.
Alikuwa analala wapi?
Kulala yeye, yani anakuja ikifika jioni anaondoka, anasemaga anaendaga kulalaga nani Samu eti nani Kilombero kule kwa rafiki yake mmoja, ndio anapoendaga kulalaga huko. Ila mchana nakuwa naye ndio na mimi natafuta naye hela huko mtaani. Ikifika usiku yeye ndio anaondoka. Yaani ni kwamba tu mimi nimemuonea huruma kwa sababu alikuwa na njaa na hajui hata kutafuta hela. Na ndio hata mimi nilivyokujaga ndio nilivyopokelewaga na huyo chali yangu mmoja. Sana mimi naye nikasema acha na huyu chali nimfundishe kutafuta hela ili na yeye hata kesho awe anajua kutafuta zake hela yake mwenyewe.
Labda mara ya kwanza wakati.
Yaani ni kazi moja tunafanya wote hiyo hiyo nitaka, yaani hiyo hiyo ile tulipata tunafanya wote, tunagawana hela sawa sawa.
Ulishawahi kumgaia kama kiasi gani? Kwa hizo siku ambazo amekuwa hapa mmeshapata kama kiasi gani?
Siku ile tulipata kitu kama 8,000 hivi siku moja tu. Yes, siyatamani kabisa, mimi yenyewe napambana ili nibadilishe maisha.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukutana nacho kwenye maisha kikakuumiza sana mpaka ukasema labda sitamani tena kukaa kwenye mazingira ya kimtaani?
Ile ilinichukiza sana kwa sababu mimi wenyewe sijazoeaga kukaaga gerezani, ndio mara yangu ya kwanza kuingia. Ndio maana niliumia sana na ile kitendo. Baada ya kutoka nikamshukuru sana Mungu. Asubuhi tukiamka ni zile gari za kwanza, yani ndio kazi tunaanza hapo hapo tulipoishia, yani ndio tunaanzia kwa siku. Kwa siku labda kwa siku hela ikizidi labda 10,000 tu kwa siku. Tumizi tu, yani labda umetumia tumia nyingine umeenda kuweka ili mwisho mwezi ukiisha hela kulipia kodi isije ikasumbua.